Bocco na Jonas Gerard Mkude. Kwa nini hawa wawili? Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Simba, hapa anatupasha kupitia Kipenga ya East Africa Radio kwa kile ambacho kipo na wamekipanga kwenda kukifanya katika siku ya Simba Septemba 10.
Simba huwa ni sehemu sahihi mno ya ku awards, ya kuwatunza hawa watu ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Tunatambua, tunathamini na tunakumbuka michango yao ambayo wameitoa kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa basi, mwaka huu kwenye Simba Day kwa kipekee kabisa tutawaalika na tunawakaribisha wachezaji wetu wawili wa zamani ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba yetu. Twende tukawaage, twende tukawape tuzo ya heshima, twende tukawaambia kwamba tunathamini na tunatambua mchango wao. Wachezaji hawa ni nahodha wetu wa zamani. Nikisema zamani sio zamani sana, sema kafikiria enzi za kina Julio, ni zamani ya jana. Mchezaji wa kwanza ambaye tutamwalika na tayari tumeshazungumza naye, amethibitisha kushiriki na amefurahi mwito huu, ni nahodha wetu wa zamani ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo fainali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Adebayor. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Si mwingine ni kapteni wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa, kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerard, na tutaendelea kuwaaga malejendi wetu taratibu taratibu tutakapopata nafasi. Kuna mtu mnamsubiri? Tutamuaga akishamaliza kuchukua pension yake.
Haya ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kuelezea kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi hiko na kubwa zaidi kuelekea Simba Day Septemba 10, 2025 na adhima yao ya kuhitaji kwenda kuaga nyota wao na melegendary wao kama ambavyo wamewasifia na kuwadadavua katika press na waandishi wa habari iliyofanyika mchana wa leo hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na Simba wenyewe wamepanga kwenda kumwaga Captain John Raphael Bocco ambaye msimu jana alikuwa katika kikosi cha JKT Tanzania, na Ahmed amesema John Bocco amestaafu rasmi, kwa hiyo ndo wamemwandalia hilo tukio, wamemwalika na amekubali. Ni maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na nyota ambao wanakwenda kuwaaga katika siku hiyo. Ni tuanze kwanza hapa kwa mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, John Raphael Bocco. Ni wakati sahihi kuagwa ndani ya Simba Sports Club?
Yeah, I think kuna kitu huwaga kinaitwa legacy kwa binadamu. Legacy ni unavyoondoka kwenye eneo unaacha kumbukumbu gani. Kwa hiyo John Raphael Bocco ni mmoja kati ya wachezaji ambao ndani ya kikosi cha Simba aliacha legacy yake. Leo hii tunamzungumza akiwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara.
Hii rekodi ya ufungaji bora aliipata akiwa anaitumikia Simba Sports Club. Jean Raphael Bocco akiwa na Simba amefanikiwa kutoa mataji mengi sana ambayo akiwa na klabu ya Azam hakufanikiwa kutoa mataji ya aina hiyo. Yes, alitoa ligi kuu msimu wa 13 14, lakini hilo lilikuwa ni taji moja. Baada ya kuja Simba akaanza kuyarundika sasa, yakaanza kuwa mengi. And status yake ya legend si tu ndani ya klabu ya Simba bali legend mpaka kwenye status ya ligi kiujumla ilitengenezwa akiwa anaivaa jezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni amejitafutia hiyo hadhi, amejitafutia hiyo heshima. Kwa hiyo huu ndo muda ambao anaweza akarejeshiwa hizo fadhila ambazo alizifanya akiwa anaitumikia kikosi cha Simba Sports Club. Na mtu anaweza kauliza kwa nini sasa? Yawezekana msimu uliopita haukuwa muda rafiki kulingana na namna ambavyo Simba walikuwa wana experience mabadiliko ya kikosi chao, lakini pia ile mushkila ambayo ilikuwa inatokea msimu uliopita, lakini hata pia namna ambayo Papa aliondoka kwenye kikosi cha Simba. Lakini Simba yawezekana wamerudi kwenye vitabu vyao, wamerudi kwenye meza zao za majadiliano na wamegundua kwamba wamefanya kosa. Kwa hiyo unarekebisha vipi kosa lako? Unairejesha ile hadhi ambayo huyo mtu alikuwa nayo kwako, na unajaribu sasa kutafuta tukio ambalo litaenda kurejesha ama litaenda kumheshimisha huyo mtu. Tumeishuhudia, inawezekana mtu anaweza akasema haba hii ni mara ya kwanza atashuhudia. Hapana. Hata kwenye watu ambao wametuzidi kwenye issue za mpira, watu wamekuwa wakifanya matukio aina haya. Manchester United waliachana na David De Gea katikati ama kuelekea mwishoni mwa dirisha la usajili. Mpaka msimu unatamatika, De Gea hakuwa kwenye speculations za kuondoka United. Baada ya United kufanikisha deal la Andre Onana, ndio De Gea akaondoka kwenye timu. Hii ilifanya De Gea asipate ile heshima ya kuagwa na mashabiki wa Manchester United. Imepita misimu miwili tangu David De Gea aondoke kwenye kikosi cha Manchester United. Msimu huu kupitia mechi ya kirafiki ambayo Manchester United wamecheza dhidi ya Fiorentina, David De Gea alipewa heshima ya kuagwa na mashabiki wa Manchester United, akipewa standing ovation katika dimba la Old Trafford, lakini pia alitunikiwa nishai mbalimbali na viongozi pamoja na captain wa Manchester United akiwawakilisha wachezaji wanaoitumikia klabu ile. Hii yote ni kwa sababu ya heshima ambayo David De Gea aliiacha kwenye klabu ya Manchester United. Kwa hiyo tunaiona Simba nao wameamua okay, baada ya Papa kustaafu wamekumbuka kwamba alistahili hiyo heshima, kwamba ni mchezaji ambaye amefanya vitu vingi ndani ya Simba. Simba amefikia mafanikio makubwa yeye akiwa na ule kile kitambaa cha unahodha kwenye bega lake. Kwa hiyo huyu mtu kuondoka pasi na kukumbukwa ama kuondoka kwa ile legacy aliyoiacha John Bocco, aondoke afu legacy hii ukaiacha ipite hivi hivi, obviously ni kumkosea heshima. Yes, alienda kuitumikia JKT, amemaliza sasa kuitumikia JKT. I think wanarudi sasa kukumbuka kwamba yes, wewe mchango wako tutaendelea kuukumbuka, kwamba mchango wa John Raphael Bocco haukuisha tu ule muda anaondoka. Mchango wa John Raphael Bocco haukuisha hata baada ya yeye kuondoka msimu uliopita. Mchango wa John Raphael Bocco bado una nembo kubwa sana, ama nembo yake bado imebaki kwenye maisha ya viongozi wa Simba, kwenye maisha ya wachezaji wa Simba, na mpaka leo hii ambapo zimeshapita almost siku 360 na kitu, bado anaendelea kumkumbuka kwa kile ambacho alikifanya kwenye klabu yao. Kwa hiyo kwake ni heshima.
Ili visa vya hawa wachezaji wote vinaendana?
Inawezekana viendani, lakini kwa Jonas Mkude
Bocco, Mkude, Zimbwe, amzungumzia Chama. Maana kama mikataba ipo wazi kwamba inaisha na tumeshindwa kufikia makubaliano, kwa nini tusitengeneze yale mazingira ya kwamba huyu mtu aagwe kwenye mechi zile labda za mwisho? Mfano kesi ya Zimbwe hatuwezi kuijumuisha kwenye hiyo issue.
Kwenye hivi vitu
Lakini kwa Mkude pia nakumbuka mkataba wake ulipoisha Simba walitaja kwa maana wataisafisha jezi aliyokuwa akivaa na watamuaga katika Simba Day.
Kwa nini walibatilisha maamuzi?
Lakini
hii ndio maana nasema kwenye issue ya Mkude, Mkude alishindwa kuagwa at that time kwa sababu alienda Yanga. Simba kumwaga mchezaji wa Yanga ileti picha nzuri.
Lakini ilikuwa wazi mapema kwamba Mkude hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba.
Na Yanga, yes, na ndio maana walishajua, na ndio maana Simba walishamwandalia tukio la kumwaga kwamba tutakuaga na jezi lako uliovaa tutaistafisha. Lakini Jonas alijiunga Yanga. Ile ilikuwa ni sawa na kuchukua kisu na kuwachoma Simba mgongoni, kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba hawakuamini kama anaweza akafanya hiyo move. Ameitumikia Simba akiwa na hadhi ya legend.
Kwa hiyo si yeye kwenda Yanga
Kwa nini usiamini wakati umeshaanza kuonesha mapema kwamba huna nia naye?
yeye ndio maana anasema kwao Simba. Hiyo sio maoni yangu, ni wao sasa Simba. Wao hawakuwa na hiyo imani kwamba Jonas ataenda kujiunga na Yanga kwa namna ambavyo alitumikia timu yao. Kwa hiyo ndio maana hata baada ya Jonas kujulikana kabisa hatocheza Simba, Simba waliandaa tukio la kumwaga. Sasa kwamba katika Simba Day ataagwa, na walishamwandalia hadhi kubwa zaidi ya kuistaafisha jezi ambayo ameivaa na Jonas Gerald Mkude.
Sasa kipi kinakutuma kama shaijiunga na Yanga leo unamrudisha umwage?
Kwa hiyo kilichokuja baada ya hapo, kwa sababu kwenye hiyo kilichotokea siku ya tukio ni kwamba Young Africans wao wenyewe hawakuonyesha willingness mchezaji wao kwenda kutambulishwa, kuagwa kwenye mechi ya Simba.
Si tayari ashatumikia.
Yaani kwenye ule utani wetu wa jadi hicho kitu haikiwezekani. Yaani mchezaji wa Yanga kikawaida aonekane kwenye tukio la Simba ama mchezaji wa Simba aonekane kwenye tukio la Yanga. Hizi ni timu ambazo zishajijengea huo wigo kwamba sisi kuna baadhi ya vitu hatutachangamana, kuna baadhi ya vitu tutachangamana. Yaani imagine leo tushabiki wa Yanga kwenda kwenye tukio la Simba inaonekana kama najis. Kwa hiyo imagine mchezaji wa Yanga kwenda kwenye tukio la Simba. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo tunavyo, lakini kingine kwa ukubwa zaidi umegusia kwa nini wachezaji wetu hawaagwi kwenye mechi za mwisho. Kuna kitu kinaitwa utamaduni. Ule sio utamaduni wetu. Yaani sisi kuagana hizo kwa heshima hatujafika hiyo level. Yaani huo sio utamaduni wetu.
Sasa ndo unaingia kwenye huo ugomvi ambao unazungumzia kwamba Yanga tayari kashaingia makubaliano na Mkude.
Na ndio maana
Leo hii anaondoka tena anaenda kwenye tamasha la Simba, that means kwamba unafanya branding na baadhi ya vitu vingine kwamba fulani anakuja tayari ni mchezaji wa timu fulani. Kwa nini tusitengeneze sasa the way football inavyoishi?
Yaani kubadilika, kwa
Ndio maana
Leo
maana hiyo mabadiliko kutoka kwenye utamaduni kwenda mpira unavyohitaji.
sasa hapa hapa sasa mnaongelea future.
maana wakina Bobo wanaondoka Liverpool, kila mtu anajua kabisa Bobo anaondoka, Liverpool ligi wanaondoka, watu dakika za mwisho, zile mechi za mwisho bwana, hii leo ndo mechi ya mwisho Anfield inapigwa, mtu mnamwaga.
Ndio maana nasema hapa tunaongelea future. Ndio maana nasema hapa tunaongelea future. Kwa haya ambayo yalitokea kwa hao wawili ni matukio sababu yalishatokea huko nyuma, yalitokea katika kipindi ambacho huo haukuwa utamaduni wetu. Na ndio maana imagine kwa hadhi ya mtu kama John Raphael Bocco, unapata taarifa John amestaafu kwa medali. Yaani John kwa heshima aliyoiweka kwenye taifa hili, mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, ulikuwa na expect John hakuwahi kutangaza amestaafu.
Lakini sio mara ya kwanza, hata kipindi kile anaondoka sasa sema amestaafu. Lakini timu
Timu ndio ilimstaafisha, lakini yeye binafsi hakutangaza amestaafu.
wakampeleka timu ya vijana.
Yeye binafsi hakutangaza amestaafu. Leo unakuja kusikia kwamba John amestaafu, anaitwa kauli ni medali. Kwa hiyo nakwambia kuna vitu ambavyo sisi kwetu sio tamaduni yetu. Yaani kuna hizi ceremonial activities kama hii kuagana, sijui zile, hivi sio vyetu. Kwa hiyo tunajaribu kuviadapt. Kwa hiyo kwenye kuviadapt utakutana na changamoto. Na ndio maana kuna umetaja huo mfano. Mimi nitakupa mfano wa wachezaji ambao waliagwa. Aliagwa Nadir Haroub Cannavaro kwa heshima, aliagwa Morogoro pale. Young Africans walicheza mechi ya kirafiki wakamwaga, jezi yake akapewa Ninja. Aliagwa Haruna Fadhili Hakizimana na Niyonzima. Aliagwa Benjamin Mkapa na alipewa kuna zawadi alipewa. Alishaikuagwa Mrisho Alphan Ngasa mechi ya mwisho kabisa Yanga anacheza, Ngasa anaenda kujiunga na Free State ya Afrika Kusini, na ni mechi ya mwisho kabisa. Ngasa aliagwa na mashabiki, alizunguka uwanja mzima akiwaga mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Yanga walimpa standing ovation. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilisha kufanyika, lakini kwa sababu havina mwendelezo, sababu sio utamaduni wetu, vinakuja kwa bahati mbaya, vinakuja mara moja vinapotea. Walishaikuaga wachezaji wa Simba, Medi aliagwa, Tadeo Lwanga, na Chris Mugalu, I think.
Tadeo Lwanga. Walikuwa hata mmoja nafikiri hakuja.
Yeah, Chris japo hakuja, lakini yes, ilikuwa ni sehemu ya yeye kuagwa kwenye ile tukio.
Mgalu ndo hakuja.
Benjamin Mkapa kwenye mechi ya Simba Day waliagwa wale watu.
Ambalo Simba Day sasa hilo.
Lakini yes, lakini kwa sababu sio tamaduni zetu, ndio maana zinakuja kwenye matukio kama haya, zinakuja zikiwa hazina mwendelezo.
Lakini haikuwa kwenye engo ya mechi. Okay.
Lakini kwa sababu tunatamani sasa hivi vitu, tunaamini ndio ustaarabu wa mpira, tunaamini kwamba ndivyo tunatakiwa kuvifanya. I think kwa kadri siku zinavyozidi kwenda tutabadilika, lakini so far kwenye matukio ya
Hapana wakanda.